Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Upepo mkali unatarajia kuendelea kuvuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa tahadhari ya uwepo wa upepo mkali unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa katika maeneo yote ya bahari ya Hindi, na hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo watumiaji wa bahari ya Hindi na wanatarajia kupumzika kando kando ya bahari ni vema kuchukua tahadhari. Na hali ya angalizo imetolewa pia kutokana kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, maeneo ya Tanganyika na maeneo ya Ziwa Nyasa. Hali ya ubaridi hapa nchini inatarajia kupungua isipokuwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan katika maeneo ya Njombe ambapo kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 9 katika maeneo hayo ya Njombe. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi, ilhali maeneo yaliyo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa ni makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua, na maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, kusini mwa mkoa wa Morogoro na yale maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatakuwa na mvua nyepesi. Maeneo mengine yaliyo mengi hasa katika maeneo ya magharibi mwa nchi na yale maeneo ya kusini mwa nchi, maeneo haya yatakuwa ni yenye mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kwa wastani maeneo haya yatakuwa ni makavu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.